Wathesalonike wa pili ule mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11, anasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi na asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu wa kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Naongea na wale wainjilisti ambao wanakuwa wanahubiri mtaani, ambao ni wavivu wa kazi, hawataki kufanya kazi zao wenyewe. Maandiko ni mojawapo ya mwinjilisti mkubwa sana ambaye ni Mtume Paulo. Naamini unaweza ukawa unajua habari zake, unasikia habari zake. Ni mtu ambaye anasema kwa mikono yetu tulifanya kazi. Anasema kwa kazi hizi imetupasa kuwasaidia wanyonge. Unaona, ni mtu ambaye anasema kuna mahali pale anasema kwamba tulikuwa na amri ya vitu kama hivyo, lakini ili tuwe kielelezo kwa watu wengine, kwa watu ambao tunawahubiria, tulifanya kazi kwa mikono yetu, si wenyewe. Ndio maana Mtume Paulo hapa anasema kwamba maana nimesikia huko wako watu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, maanake hawafanyi kazi, wanahubiri Injili, wanajishughulisha na mambo ya watu wengine, lakini hawana kazi za mikono yao. Anasema nawaagize, ikiwa mtu hataki kufanya kazi na asile chakula. Mtu wa Mungu, pamoja na kuhubiri Injili, kushuhudia mtaani, ni kweli watu kutoa sadaka sio vibaya, kutoa watu sadaka sio vibaya, lakini kuwa mvivu wa kazi, kutokutaka kufanya kazi na kutegemea sadaka atakazokupa watu, kwanza kutega kikapu. Ukienda kama pale Mbezi Luis pale stendi ya mabasi ya mwendokasi, unasikia wahubiri wakwambia toa sadaka hata ikiwa 50 haina shida, Mungu atakubariki. Mimi nachokwambia huo ni mojawapo ya uwehu wa hali ya juu. Ndio maana mimi mwenyewe unaona hapa nipo kazini hapa, umeona. Lakini pia kuhubiri na hubiri na shuhudia maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye magari na maeneo mbalimbali na hata mitandaoni. Kama mtu wa Mungu, pamoja na yote imetupasa kufanya kazi. Injili inatakiwa kuendelea na kazi zinatakiwa kuendelea. Kwa sababu pamoja na hayo kuna watu ambao wanaweza kawa wameokoka, wanaweza kawa wanahitaji msaada wa kawaida wa kifedha. Lakini kama tutakuwa nao na si wenyewe tutakuwa tunaangalia kwenye vikapu watu wametoa kiasi gani. Nakwambia mtu wa Mungu, fanya kazi kwa bidii. Hubiri Injili ni kazi mojawapo ya baraka sana ambayo Bwana Yesu alituagiza, aliwaagiza wale wote waaminio. Lakini pia pamoja na hayo tusiache kufanya kazi, tufanye kazi kwa bidii, tusiwe mivivu ya kazi. Ndio maana tunadharaulika.